Watu watatu wamefariki na wengine 280 kujeruhiwa kufuatia mlipuko wa gesi katika mtaa wa Mradi, eneo bunge la Embakasi Mashariki, kaunti ya Nairobi. Aidha, mlipuko huo uliosababishwa na lori lililokuwa limebeba matangi ya gesi ulisababisha uharibifu wa mali katika nyumba na kampuni zilizoko karibu na kiwanda hicho cha gesi. Seth Olale ana taarifa kamili.
Ni matokeo ya mlipuko wa gesi katika kijiji hiki cha Mradi, eneo bunge la Embakasi Mashariki. Zimamoto kutoka serikali ya kaunti ya Nairobi wakijaribu kuuzima moto, uliendelea kusambaa. Mwaniki Malasi, mkazi wa Skyline, akiwaongoza manusura na wakazi kusimulia jinsi mkasa huo ulianza na kuathiri.
Moto ulikuwa ushafika hapa, kasikia klipu kingine pa. Sasa ndio hiyo, sijui ilirusha nini hapa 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 kwa gate, ikanipata hapa kwa kichwa, nikabambuka kichwa hivyo na nikachomeka hivi.
Fika katikati ikablow ile kubwa kabisa, then sikufikia huyo mtu. Sasa sijui kama aliokolewa na wengine ama.
Na pia ikanichoma kwa mgongo huku kidogo.
Edwin Machio mwenye umri wa miaka 40 alilazimika kustahimili makali ya moto huo ili kumwokoa mwanawe.
Tukasaidiana watoto tukirukisha barabara tukiwatupa saidi ya nyumba za Nyayo NSSF ndani kwa ukuta. Tulikuwa tunatupa tu, ule ataanguka salama anguke, lakini asichomeke na moto.
Kufikia sasa watu watatu walifariki na wengine 280 kujeruhiwa na kupelekwa katika hospitali mbalimbali.
Tumekubaliana ya kwamba in the next 1 hour waketi chini tujue ile usaidizi ambaye unatakikana kwa vyakula na zile vifaa zingine ambazo ni za kusaidia.
Mojawapo ya matangi ya gesi kutoka kituo hiki ilirushwa umbali wa takriban kilomita 1 hadi kwenye kiwanda hiki cha nguo.
Kuangalia nikajiuliza hii ni ndege gani? Sasa kufika hapo tu nikafika hapo hivyo.
Baadhi ya manusura wakisafirishwa hadi hospitali mbalimbali jijini, huku wengine wakitibiwa kwenye hema hii inayosimamiwa na shirika la Msalaba Mwekundu.
Worst of all, parts of the vehicles were flying and some of them have gone up to more than 600 meters away, injuring people and destroying property.
Aidha, gari hili lililokuwa limeegeshwa karibu na kiwanda hicho cha gesi lilifurishwa hadi juu ya jumba hili la mkazi. Mlipuko wa gesi hiyo ulisababisha uharibifu mno, hasa katika jumba hili ambalo tayari wakazi wamehamia kwengineko wakihofia maisha yao. Wapangaji wa mtaa wa Skyline wakisalia kukadiria hasara waliopata. Mlinzi wa kiwanda hicho cha gesi alikamatwa na maafisa wa usalama huku uchunguzi ukiendelea. Baadhi ya wakazi waliamua kuhama huku wengine wakilazimika kukaa nje baada ya nyumba zao kuteketea. Seth Olale, Runinga ya Citizen.